Kikosi cha wavumbuzi naona kinaendelea kusogea karibu kabisa na mgeni rasmi kuweza kutoa heshima yao kwa mwendo wa pole.
Heshima kulia. Heshima.
Huyo tuliyemsikia ni kamanda wa Adventurers, na wao sasa wanatoa heshima mbele ya mgeni rasmi wakati kikosi cha watafuta njia kinapoondoka sehemu hiyo. Wanapotoka sasa,
Kikosi cha show. Zoezi. Anza.
kikosi kinachofuata sasa ni kikosi maalum, kikosi cha show. Watakwenda kupita baada mara tu ya watafuta njia kutoa heshima mbele ya mgeni rasmi na kupita katika eneo hilo. Vikosi vimeondoka mbele sasa, na kinachoingia ni kikosi maalum, kikosi cha show. Wanakwenda kuonyesha jinsi gani wamekuwa mahiri na wamefundishwa vizuri na walimu wao, na ni jinsi gani vikosi vyao vimeiva katika shughuli hiyo. Wako na kamanda wao, na sasa wanapokea beat maalum kabisa kwa ajili ya show. Sasa tuweze kuwatazama. Wow, kamanda wao Ken, namuona DH wa pale na namuona kamanda mwingine huko anazungusha fimbo kwa namna ambayo bado sijaweza kuielewa hata mimi. Namuona Damaris, mtoto mzuri kabisa kwa umahiri mkubwa. Namuona dada Glory, naona vijana walioiva vizuri wakiendelea kuonyesha show mbele ya mgeni rasmi. Dada Margaret, mtoto ameiva vizuri kabisa katika mafunzo na wanaendelea kutoa show zao mbele ya mgeni rasmi. Ni wakakamavu, nimewapenda bure kwa ukakamavu wao. Kamanda wao anaendelea kutoa ishara kama unamuona, ukimwangalia vizuri ishara zao hazina maneno, sasa ni vitendo tu. Wanaonyesha jinsi gani wanaelewana hata kwa namna hiyo. Wao kamanda anawaonyesha namna nyingine, na kikosi kinaendelea kumuelewa na wanafuata amri ya kamanda. Hivi ndivyo watoto watafuta njia katika mtaa wa kisasa wanaendelea kutoa programu zao mbele ya mgeni rasmi kuonyesha heshima kubwa na kwamba wamefurahi sana kwa ujio wake, na furaha yao inaendelea kuelezewa kwa vitendo mbele ya mgeni rasmi. Wako na kamanda anayewaongoza, lakini wako na kamanda anayewalinda nyuma yao, akihakikisha wako salama kabisa na hawavamiwi na chochote. Yuko na fimbo yake na anaizungusha kwa umahiri mkubwa sana. Tuendelee kuwatazama watoto na vijana hawa jinsi walivyo mahiri zaidi. Wow, Watawaambieni na tutashangaa jinsi gani watoto wana umahiri mzuri na wanaelewa Biblia vizuri sana. Kwa hiyo tusiwachukulie kwa urahisi, watoto wetu wamejifunza. Hivyo ndivyo wanaaga sasa, na hivi ndivyo wanaondoka. Ishara hiyo ni ya kuaga kwamba tunashukuru kwa uwepo wenu, tunashukuru kwa kuwa mmekaa mkitazama programu zetu, tunashukuru kwa kuwa mmekuwa pamoja nasi, tunashukuru wazazi kwa kutupa nafasi ya kujifunza. Karibu sana mgeni rasmi, na hivyo sivyo kwamba wanaaga watakuacha, ila watakuwa pamoja nasi kambi zima wakiendelea kujifunza katika mafunzo yao ya watoto. Mzazi, hii ni chachu kwako, mwanao yuko katika kundi hili au hayupo? Tujipange ili wakati mwingine natamani kuona watoto wengi zaidi kuliko hawa. Naamini tumeona na tunaendelea kufurahishwa nao. Na sasa wanaondoka wakiuacha uwanja, wanawaaga, wanakwenda sasa kuendelea na mafunzo yao katika madarasa yao. Mungu awabariki watoto. Mungu awabariki TFC, Mungu awabariki Adventurers, walimu wao tusiwasahau. Mwalimu wao Mwalimu Gaspar amependeza vizuri kabisa. Kama unamwona kwa mbali huyo ananisogelea, ndiye mwalimu wao. Mungu ambariki zaidi. Amina. Basi sasa nimkaribishe Mchungaji Gervas Ndipi kwa ajili ya taratibu zote zitakazoendelea baada ya hapa. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa watoto wetu? Amen. Kumbuka huu ni mtaa wa kisasa na hilo gwaride ambalo tumeliona ni gwaride la kisasa kabisa, ya halijawahi tokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake ya makambi yetu sasa yanazidi kupamba moto. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Nitafanya tu utambulisho hapa. Kwanza kabisa katika kambi letu hili tutakuwa na wainjilisti wa vitabu. Naomba kutambua uwepo wa mwinjilisti Samuel Shilinde. Samuel Shilinde naona hajafika bado, lakini sambamba naye wapo wanafunzi ambao wako kwenye program ya canvassing, wainjilisti wa vitabu wanafunzi, na naomba kuwatambua. Yupo Omega Nonya, naomba usimame pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa naye katika programu ya uinjilisti wa vitabu, lakini tuko naye Ada Kibahati, naye pia ni mwinjilisti wa vitabu, naona ametoka kidogo. Lakini sambamba nao tuko nao wanafunzi wachungaji mafunzoni ambao pia wako kwenye hii programu ya uinjilisti wa vitabu ambayo inaitwa ni Students Canvassing Program. Tuko naye Pastor Daniel Muhezi, naomba usimame na kutupungia, yuko pale nyuma. Lakini sambamba naye tuko naye Pastor Ezekiel Sende, yuko pale nyuma. Hao wote ni wachungaji mafunzoni katika chuo chetu cha kanisa, chuo kikuu cha Arusha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba wahudumu wetu wote ambao tulitarajia kuwa nao katika makambi yetu wamekwisha kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa jinsi hiyo tuko naye Stephen Kalinga ambaye yeye atahudumia kambi la watoto wetu. Naomba usimame rafiki. Huyo hapo. Rafiki huyo ametokea kule Iringa. Lakini sambamba naye tuko naye Esleda Mbuju, naye ametokea Iringa. Karibu sana. Huyo hapo.
Sambamba naye tuko naye Michael Muhanila kutoka Nzuguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sambamba na hao wahudumu wa kambi la watoto, tuko nao wahudumu wetu ambao watatuhudumia katika kambi letu hili la watu wazima, na naomba niwatambulishe kama ifuatavyo. Tuko nayo kwaya yetu ngeni kutoka kule Dar es Salaam, kwaya Mbande. Naomba msimame watakatifu wa Bwana. Mnasemaje Kisasa? Amen. Karibuni sana, karibuni sana marafiki zetu. Sambamba nao tuko naye Pastor Eriki Manyasi kutokea mtaa wa Mtua kule Iringa. Pastor, karibu sana. Karibu usimame. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Pastor Eriki Manyasi, na asubuhi ameshaanza kutuhudumia. Lakini pamoja naye tuko naye Pastor Samuel Benjamin. Yeye ni chaplain wa shule yetu ya Iringa Adventist Secondary School. Pastor, naomba usimame. Huyo hapo, naye asubuhi ametuhudumia katika mafundisho makuu. Mimi ambaye ninaye waletea matangazo haya naitwa Mchungaji Gervas Mbipi, ndiye mchungaji wa mtaa huu wa Kisasa. Ninawakaribisheni nyote katika makambi haya. Amen. Naomba nimtambulishe kwenu Pastor David Azaeli Mbaga ambaye ni mkurugenzi wa huduma binafsi, mawasiliano pamoja na shule Sabato katika jimbo letu dogo la kati mwa Tanzania, yaani CTF. Yeye Pastor Mbaga nitamuomba apite hapa mbele, atawasalimieni na akisha kuwasalimieni atamtambulisha mhudumu wetu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie karibu kwenye kambi. Mwangalie mkao aliokaa ni wa kambi au ni wa kutafuta ubuyu. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Nimlete kwenu Mchungaji Jonas Singo. Nisipopunguza maneno nitatumia muda hapa wa lisaa zima tu kumuelezea, maana ninamuelewa vizuri kuliko nyie. Pastor Singo ni mwinjilisti, mhubiri na mwalimu. Tulianza naye hizi huduma tukiwa bado vijana wadogo. Sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, ila tumegoma kuzeeka. Ila ni watu wazima. Wakati huo tukiwa tunahubiri, kila mmoja alikuwa na kitengo chake. Tulikuwa na amplifier moja kutoka Urusi iliyochoka. Mwenzako akihubiri unashika waya, maana ukiachia tu sauti inakata. Tuko Suji Sekondari wakati huo. Kwa kama aliniibia andazi langu bweni, nasubiri kulipizia mimbarani. Ile akisema haleluya unaachia waya. Basi tulijikuta hivyo tumefanya kazi za uinjilisti tukiwa vijana wadogo na hadi ukubwani kazi inaendelea. Mungu amempa karama nyingi, ila moja ambayo naisema hapa, akikuombea kwamba Mungu afungue tumbo lako kama lilifungwa, linafunguka. Ni kati ya karama zake, kila mtu amepewa cha kwake. Ila ikatokea tu hapa akaita watu wote matumbo yaliyofungwa hapa, na la kwako limefungwa, pita. Na haombi maombi marefu, unaweza ukahisi kama hajaomba, ila utaelewa siku ukianza kuchukia vitunguu, ndipo utajua kumbe limejibiwa. Yeye ni mkurugenzi wa shule ya Sabato, lakini pia huduma AMR na mahitaji maalum, na Bwana amemleta kwetu awamu hii. Watu wa Kisasa mmebarikiwa sana. Mmebarikiwa kwa sababu pamoja na kuunganisha makambi mengi, ana miito mingi sana, ila tulivyomuomba hapa akaridhia kuja. Hata hivi ametoka makambi mengine, ameingia hapa usiku sana. Kwa hiyo tumuombee Na kila utakachokisikia ni neno la Bwana kwako. Kuna jambo Mungu anahitaji amtumie ili akusaidie wewe. Baada ya itifaki nyingine kuzingatiwa, Mchungaji Singo atasimama hapa. Mungu abariki.
Asante sana Pastor David Azaeli Mbaga. Sasa ninapotoka huku nimwalike mkuu wa kambi kwa ajili ya matangazo na mambo mengine.
Makambi mtaa wa kisasa 2022. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Mmepoa. Mmepoa. Makambi mtaa wa kisasa 2022. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Nina matangazo machache hapa. Kwanza ni mshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuweza kutulinda mpaka wakati huu, na ninaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni ataendelea kutulinda mpaka tutakapofikia miisho ya kambi letu hili. Jambo la kwanza ambalo ningependa wanakambi wote tuweze kulizingatia ni swala la usafi. Swala la usafi. Tuna huduma zetu za maliwato, huduma za choo. Hivyo ninaomba kwamba tunapoingia mle ndani tuzingatie usafi. Ninaamini ninavyoongea hivyo ninaeleweka. Kuna choo cha watoto wa kike na wa kiume, na kuna upande wa kina baba na kuna upande wa kina mama, na kuna choo kimoja kinatumika kwa ajili ya wachungaji. Hivyo ni wasihi na kuwaomba ya kwamba mazingira yetu tuyaweke safi muda wote. Umekula chakula kimebaki, basi weka kwenye dustbin au sehemu husika. Kule nyuma kuna shimo la kutupa vitu vya namna hiyo, ili kusudi kwamba tusije tukapata madhara mengine ya kiafya. Niwaombe na kuwasihi kila mmoja atunze mazingira. Unapokunywa maji, basi chupa yako hakikisha umeiweka sehemu inayohusika. Ni wangapi wamenielewa kwa jambo hilo? Mbarikiwe. Na jambo lingine ambalo ningeweza kulizungumza ni kwamba tupo katika halaiki ya watu wengi, tukiamini ya kwamba tumekuja kumwabudu Mungu wetu katika makambi haya. Lakini pia kutokana na uzoefu kwa makambi kama haya au katika mikusanyiko ya watu wengi kama hii, mara nyingi huwa kuna vitu vingine vinatokea. Tafadhali ninaomba sana wewe uwe mlinzi wa mali yako, uwe mlinzi wa kile ulicho nacho cha thamani, kwa sababu huwezi kujua, huwezi kujua. Kwa hiyo tuwe makini na mali ambazo tunazo. Na jambo lingine ni kwamba wanakambi tuanze kuja na sadaka zetu za shukurani Kwa Mungu wetu kwa kutulinda kwa mwaka mzima. Kwa hiyo asubuhi, amini, muda kama huu tunapokuwa na huduma kuu na ile jioni tunapokuwa na huduma kuu, huduma ya sadaka zetu tutazitoa. Na niombe ya kwamba tuandike majina na makanisa tunayotoka. Tafadhali tuzingatie hilo. Bahasha zinatolewa kuanzia sasa. Chukua bahasha yako, andika jina lako pamoja na kanisa unalotoka. Naamini nimeeleweka. Sadaka zetu tuziweke kwenye bahasha zote. Kwa hiyo huduma hiyo ya sadaka tutakuwa nayo kuanzia leo mpaka miisho ya kambi letu. Hivyo tuzingatie hilo wanakambi wote kwa ajili ya sadaka hiyo, sadaka ya shukurani. Tutahitimisha Sabato tunapokwenda kufunga makambi yetu. Na tangazo lingine, hili linaweza likuwa la mwisho. Nilikuwa na notebook yenye rangi fulani kama ya blue, sijui nimeiweka wapi, na pale juu imeandikwa PSSSF. Kama unayo tafadhali, au umeiona hapo ulipo, ninaomba unipatie, kwa sababu kuna vitu vingine vya kambi. Kama unayo hiyo notebook tafadhali, au hicho kitabu, ninaomba unipatie. Lakini pia nimeiona, nashukuru, nitakuja kuichukua. Lakini pia kuna jambo lingine, endapo utaokota au kupata kitu ambacho si cha kwako, tafadhali kiwakilishe hapa kwangu ili nikitangaze na mwenye nacho aweze kukipata. Ninaamini nimeeleweka. Basi na Bwana aweze kuwabariki. Na labda tangazo la mwisho kwa wageni wetu ambao wametutembelea katika kambi, nimekumbuka hili, tuna chakula cha mchana. Hivyo mara baada ya ibada tutapokea maelekezo ni namna gani ambavyo tunaweza tukapata chakula. Hivyo tutakuwa na chakula cha pamoja, basi asiwepo mtu wa kuondoka katika wakati huo utakapofika wakati wa kula. Basi Mungu awabariki mnapojiandaa kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu.
Naomba wawakilishi kadhaa kutoka katika kila kwaya kwa ajili ya kuimba nyimbo za kukaribisha wahudumu. Wanakwaya tuchangamke zaidi, sisi ndo waimbaji. Njooni tumwimbie Mungu kwa ajili ya kukaribisha ibada kuu. Wimbo namba 212. Wimbo namba 212, pianist, Mtazame Mwokozi.
Wake tukiuona, mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona.
Tusimame na wimbo namba 12. Msifu.
Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Baba mtakatifu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, jawa na mioyo ya shukurani kwa uweza na nguvu na baraka kwa ulizotupatia kwa mwaka mzima. Tunasimama katika viwanja hivi kama mashuhuda wa neema na uwezo wako. Tunasimama katika viwanja hivi kama mashahidi wa mambo makuu uliyotutendea. Kambi la mwaka huu 2022 hapa Kisasa litoshe kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Katika jina lake Yesu, amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Makambi mtaa wa Kisasa 2022, nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Mbarikiwe. Ni wakati wa huduma kuu, na ningependa kutoa utambulisho kwa watakao hudumu katika adhuhuri hii. Pia nitapenda tutambue kwaya ambazo zitakazohudumu pia katika adhuhuri hii tunapokwenda katika huduma. Atakayetuletea fungu kuu pamoja na ombi ni ndugu yetu anaitwa William John, mtamuona atakaposimama hapa. Yeye atatuletea fungu kuu pamoja na ombi. Na atakayetuletea somo la zaka na sadaka zetu anaitwa Ridhiwani Juma, naye pia mtamuona pindi wakati utakapofika. Na mhudumu wetu, mhubiri wetu ambaye mbingu zilimwandaa kwa mwaka mzima kwa ajili ya kuja kutulisha neno la baraka katika kambi letu, amekwisha tambulishwa, lakini pia naomba nimseme ya kwamba ni Pastor Jonas Singo, naye pia wakati wake utakapofika basi tutamuona katika huduma. Na wakati wa sadaka, wakati wa huduma ya sadaka, basi tutahudumiwa na kwaya ya Furahini kutoka katika kanisa la Msangalale. Mara baada ya kwaya hiyo kuondoka, basi tutawakaribisha kwaya alikwa ya Mbande kwa ajili ya hubiri la kwanza la kumtangulia mchungaji. Baada ya hubiri hilo, basi mchungaji atasimama hapa. Na wakati wa kufunga Basi kwaya yetu kutoka katika kanisa la Ng'ong'ona watatuhitimishia huduma hiyo. Basi Mungu atubariki wakati tunakwenda kupata fungu kuu. Naamini wimbo wetu wa kambi unafahamika. Mara baada ya wimbo huo tutapata ombi. Wale ambao sijui niwaite praise team, basi mjiandae.
Bwana ni mwema wakati wote. Fungu kuu linatoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana awabariki.
Praise team. Praise team.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza
Basi kwa heshima kubwa tutapiga magoti tuweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, wewe ni mwema sana na wewe umekuwa nasi katika maisha yetu tangia tulipomaliza kambi ya mwaka uliopita, na hatimaye Baba, kwa uwezo wako wenye nguvu nyingi umeweza kutufikisha katika makambi mengine katika mwaka huu wa 2022. Baba, tazama wana wako na binti zako tuko mbele zako. Tumejinyenyekesha kwa heshima kubwa tukitambua uwepo wako katika maisha yetu, uwepo wako katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, uwepo wako kwa kila mmoja wetu kwa kutupa afya njema na kutulinda na kutuzidishia katika mambo yote katika maisha yetu. Ndiyo maana Baba, leo tumekuja hapa tukikushukuru na kukuinua wewe. Baba, tunaendelea kukabidhi makambi haya katika mikono yako. Wahudumu wote ambao Baba imekupendeza na umewachagua katika mwaka huu waweze kutuhudumia, basi ukawape afya njema, ukawape Roho Mtakatifu akawakumbushe yale yote ambayo Baba unapenda tuweze kuyapata. Nasi Baba, kwa kila mmoja wetu tupo tayari kupokea kile ambacho unahitaji kutulisha. Kwaya yetu, kwaya mbalimbali ambazo zote ziko hapa katika kanisa letu, tunaamini Baba utaendelea kuwapa sauti iliyonyoka, utaendelea kuwatumia katika kukutukuza, katika kukuinua, na hatimaye kila huduma ya Injili ambayo itafanyika katika viwanja hivi vya kanisa la Adventista wa Sabato Msangalale, basi na katika mtaa wote huu wa Kisasa utatubariki na tutabarikiwa sana. Endelea kutuinua katika siku nzima ya leo, endelea kutupa Roho wako Mtakatifu akajae katika mioyo yetu, ili tukaendelee kuelewa na kuamini kile ambacho imekupendeza wewe tuweze kukipata. Tunaomba haya tukiamini katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema na wakati wote. Somo la sadaka natoka katika kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mungu atubariki. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi hadi masaa haya. Baba, muda huu tunapokwenda katika ibada ya matoleo, Mungu ukawe pamoja nasi. Bwana na binti zako wanapokuletea kile ambacho umeweza kuwabariki katika kazi zao, Bwana ukakipokee. Pia pokea hata mioyo ya shukrani ambayo Bwana watu wako wanakuletea. Ndivyo tuombavyo tukiamini utakuwa pamoja nasi katika Kristo Yesu. Amin.
Wala hayadumu kamwe. Wasahau ya kuwa Mungu wa mbinguni yeye katuahidi uzima milele. Watu wanatafuta mambo ya dunia ambayo yanapita, wala hayadumu kamwe. Wasahau ya kuwa Mungu wa mbinguni yeye katuahidi uzima milele. Ametuandalia makao mema ambayo hayatapita kamwe, urithi wa milele ameandaa kwa watakaoshinda. Ametuandalia makao mema ambayo hayatapita kamwe, urithi wa milele ameandaa kwa watakaoshinda. Wameweka hazina yao duniani ambapo kuna wezi, kutu hata na mauti. Ni faida gani utakayoipata kuipata dunia ukose uzima? Wameweka hazina yao duniani ambako kuna wezi, kutu hata na mauti. Ni faida gani utakayoipata kuipata dunia ukose uzima? Ametuandalia makao mema ambayo hayatapita kamwe, urithi wa milele ameandaa kwa watakaoshinda. Ametuandalia makao mema ambayo hayatapita kamwe, urithi wa milele ameandaa kwa watakaoshinda. Ametuandalia makao mema ambayo hayatapita kamwe, urithi wa milele ameandaa kwa watakaoshinda.
Amini hawajajuta. Tumwamini hatuna mashaka naye, ametutendea mengi maishani mwetu. Kama kwako hajatenda, labda kesho zamu yako. Hatuna shaka na Yesu, waliomwamini hawajajuta. Alitenda kwake Bartimayo, kwa yule mjane, hata kwa Lazaro, kwa Petro na Yona. Amini namjua atatenda. Vile vile kwake Paulo na Sila. Amini, amini atatenda jambo kwako. Alitenda kwake Bartimayo, kwa yule mjane, hata kwa Lazaro, kwa Petro na Yona. Amini namjua atatenda. Vile vile kwake Paulo na Sila. Amini, amini atatenda jambo kwako. Vile vile kwake Paulo na Sila. Amini, amini atatenda jambo kwako. Tumwamini hatuna mashaka naye, ametutendea mengi maishani mwetu. Kama kwako hajatenda, labda kesho zamu yako. Hatuna shaka na Yesu, waliomwamini hawajajuta. Tumwamini hatuna mashaka naye, ametutendea mengi maishani mwetu. Kama kwako hajatenda, labda kesho zamu yako. Hatuna shaka na Yesu, waliomwamini hawajajuta. Tumwamini hatuna mashaka naye, ametutendea mengi maishani mwetu. Kama kwako hajatenda, labda kesho zamu yako. Hatuna shaka na Yesu, waliomwamini hawajajuta. Tumwamini hatuna mashaka naye, ametutendea mengi maishani mwetu. Kama kwako hajatenda, labda kesho zamu yako. Hatuna shaka na Yesu, waliomwamini hawajajuta. Tumwamini hatuna mashaka naye, ametutendea mengi maishani mwetu. Kama kwako hajatenda, labda kesho zamu yako. Hatuna shaka na Yesu, waliomwamini hawajajuta.
Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mbona mmekaa ki design? Kambi ni furaha, kambi ni shangwe, na makambi tunayofanya sio ya kukwazana, ni makambi ya fulu shangwe, makambi ya furaha.
Makambi ya ushindi, makambi ya maombi, makambi ya majibu ya maombi. Haleluya! Kwa hiyo ukikaa relax, relax, yani tulia, legeza mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru sana mchungaji wa mtaa kwa maandalizi makubwa ya kambi la Kisasa. Kwa hakika ni kambi lililopangwa. Watu wamejipanga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nishukuru kwa kupokelewa. Huwa sisi sio waumini sana wa itifaki na gwaride, kwa sababu kwa kawaida wainjilisti hatuna itifaki. Ukiona mwinjilisti ana itifaki, wewe ana matatizo. Sisi ni kama bodaboda, hatuna njia rasmi. Bwana asifiwe. Yaani tunapita kokote ili mradi tufike, au ndio wainjilisti. Kwa hiyo itifaki inatupa tabu kidogo. Ndio maana hata Mbaga hajui kutambulisha, inampa shida, sababu kazi yake ni tufungue Mathayo sura ya 7. Ndio kazi hiyo. Lakini nimshukuru sana ndugu yangu Pastor Mbaga kwa kunialika. Ni kweli ni kama alikuwa anataka kupotezea kambi hivi, akaniambia hapana, sio la Kisasa, fanya juu chini uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hatukai kwenye mikutano pamoja mara nyingi. Wakati fulani tulikuwa tunaongoza idara ya uwakili wote, alafu tena tumerudishwa kwenye uinjilisti wote. Sasa Mungu naye ana namna yake ya kufanya mambo. Sijui hapa tena tukitoka tutapelekwa wapi. Basi ndio kazi yetu hii ya kazi ya Mungu. Lakini kama alivyowaambia, tumeanza hii kazi zamani. Toka sasa tuko vijana wadogo kabisa. Tumeanza kuhubiri zamani. Mtu akituona anaweza akafikiri sisi ni wajuzi. Ni ufupi wetu ni kwamba tumesindiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usituone hivi sisi ni wafupi, yani tumesindiliwa vitu. Yaani tukiachiwa hapa urefu wetu ni nguzo ya umeme. Lakini basi tumesindiliwa. Kwa hiyo tumeanza zamani, watu wanaweza kafikiri kwamba ni juzi kati tu hapa. Tuna vibweta vya namna nyingi sana. Lakini wiki hii Kisasa mtabarikiwa. Haleluya. Wiki hii Kisasa mtabarikiwa, kwa sababu pia sisi huwa tunahubiri wawili kwa pamoja. Yaani naweza nikakatiza ubiri hapa nikamwambia sasa endelea, nimeitwa mjini kufanya kitu, na yeye akaendelea. Hatuna namna rasmi. Kwa hiyo ndio kazi yetu. Lakini pia niwaambie jambo, tumemwona Mungu sana katika maisha yetu. Mnapotuona hivi, sisi ni ushuhuda unaotembea. Tumemwona Mungu sana, ametupigania sana, ametupambania sana. Sisi hii kazi sio ajira, ni wito. Huyu Mbaga asipohubiri atakuwa kichaa, atawehuka. Yaani mimi mtu asinipe pole, yaani huyu jamaa simpi pole ya kuhubiri. Sasa asipohubiri atahubiri kwenye gari lake. Nilipotoka mtaani vibweta vikawa vimeisha, sasa nagawia gawia vibweta na katiwa katiwa vibweta na wachungaji wa mitaa. Naona hii tabu gani? Basi mwenzangu akaanzisha media. Tena nikatolewa tena huku mbali na makanisa, nikapelekwa tena huko mbali zaidi ambako ndio ninaletwa na magwaride haya ambayo huwa yanatupotezea muda wa kupiga mahubiri. Sasa siku moja nikajikuta ninahubiri mwenyewe kwenye gari. Sisi wahubiri, ukikosa cha kuhubiri unaweza ukajihubiri mwenyewe. Ukashangaa tu unasema Bwana asifiwe. Sasa Bwana asifiwe wapi? Yaani ukiona watu hivi unatamani wahubirie.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana, tumemwona Mungu sana, ametupigania mno. Ziko nyakati tumefanya mikutano migumu katika mahali pagumu, lakini Bwana alitenda. Ziko nyakati tumekutana na hali mbaya, mapambano ya shetani ya uso kwa uso, ajali, ila Bwana alituokoa. Haleluya! Bwana ni mwema sana. Tumeona wagonjwa wakipona, tumeshuhudia watu wakipona saratani, tumeshuhudia watu wakipona mauvimbe. Haleluya! Tumeshuhudia walioambiwa. Mulete maiki nyingine hapa, hii naona inaniletea mikwara kabla sijaanza. Tumeshuhudia wakina mama walioambiwa hawatazaa wakizaa watoto. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tumeshuhudia mambo makubwa Bwana akiyatenda. Na Mungu anatenda mambo kwa namna ya ajabu. Juma hili atakutendea. Juma hili atakufanyia jambo. Mikutano yetu itakuwa ni mikutano ya maombi mengi sana, ya maombi mengi. Mchungaji Gervas, leo mchana nitafutue boksi zuri la maombi, litawekwa mahali fulani, kwa sababu kila jioni boksi hilo tutaomba kwa ajili yake. Kwa hiyo Mchungaji Gervas, nitafutue boksi zuri na litengenezwe vizuri. Msiweke tu kaboksi kama maombi ambako ni kana kwamba, unajua lazima utofautishe vitu vya waganga wa kienyeji na vitu vya watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo usitegemei boksi kama la kuwekea tunguli. Nategemea boksi linaloweka maombi ya wacha Mungu. Haleluya. Hilo boksi halitasomwa na mtu. Hiyo karatasi yako haitasomwa na mtu yeyote. Kwa sababu siku ya Sabato hayo maombi tutayateketeza yote, yasisomwe na yeyote. Jumatano, naeleza mkakati wa kambi. Jumatano ni siku ya kufunga, na kufunga ni hiari. Ninaomba jikoni wasiache kupika, kwa sababu sio wote waliojaliwa, ila wale ambao wana mambo. Yesu akasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa siku ya Jumatano, kama una jambo ambalo namna hiyo haiwezekani, Jumatano yako mambo hayataondoka maishani hadi tumefunga. Kuna wale wanaoamini makambi ni sherehe, na kama wewe sherehe ni kula, endelea, wala hatutakulaumu. Na wala asiyefunga sio kwamba ana dhambi. Inawezekana waliofunga katika wenye dhambi au ndio wakuu wao. Kwa hiyo ninaeleza hivi ili isije ikaonekana watu wanaenda kula ni makobe sijui ni Nalieleza hili ili ujue maana ya kufunga. Usifunge kwa mkumbo, ufunge kama una jambo maalumu sana. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Jumatano. Lakini pia tutakuwa na ubatizo siku ya Ijumaa. Tutakuwa na ubatizo. Mungu awabariki sana. Jingine, sina mahubiri marefu. Praise team, karibuni. Karibuni praise team, praise team. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, mahali palipo heri, naam niwepo kila siku. Namba 46. Namba 46. Baada ya hapo tutakuwa na dakika chache.
za kutafakari neno la Bwana. Baada ya wimbo huu tutaimba mabeti mawili tukiwa tumeketi, na beti la tatu tutasimama, alafu utaomba na jirani yako. Kwanza mshukuru Mungu kwa kambi hili, lakini mwambie Bwana, jirani huyu juma hili mtendee kitu. Ombi alilolileta mtendee.
Miguuni pake Yesu. Imba. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sara, kwake napewa uwezo, faraja na neema.
Tusimame.
Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake iyo ionekane, nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Tafuta jirani yako tu, ombi la dakika fupi, dakika 1.5 2. Ombea jirani, muombee mema, muombee ushindi, mshukuru Mungu kwa ajili yake. Na baada ya hapo tutasikia wimbo hapa beti moja, na tutakwenda kwenye neno la Bwana. Tafuta jirani. Ukiwa tumesimama, mazingira yetu huenda si rafiki sana katika kupiga magoti. Kitu tukiwa tumesimama, maombi mafupi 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 mafupi, kisha tutasikia wimbo kutoka hapa.
Hello. Basi tutaanza tena beti lile la kwanza. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila saa. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo
Tuketi, tuketi, tuketi.
na hisani zake kwangu vimenivuta moyo.
Amen, amen, amen. Amen. Karibu tuketi. Ufunuo sura ya 12, kuipambania imani katika uwezo.
Na nguvu za Bwana.
Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12, imani katika uwezo.
Kuipambania na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Ufunuo sura ya 12, mwanamke aliyevikwa jua, mwezi imani katika uwezo.
Ufunuo sura ya 12. Ulikuwa chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake taji na nyota 12.
Ufunuo sura ya 12, mwanamke aliyevikwa jua, naye alikuwa na mimba, akilia hali na uchungu na kuumwa katika kuzaa.
Ufunuo sura ya 12. Imani katika uwezo.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama, joka joka kubwa alikuwa na mimba, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba.
Ufunuo sura ya 12 na nyota 12. Ufunuo sura ya 12. Imani akilia uchungu na kuumwa katika kuzaa.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama, joka mwanamke aliyevaa sura ya imani akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa vilemba saba. Kaonekana ishara mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Na yule joka akasimama
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kiti chake cha enzi.
aliye tayari kuzaa vilemba saba.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo na mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Kulikuwa na vita mbinguni. Fungu la 7. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka akapigana nao pamoja na malaika zake. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo
Nao hawakushinda, wala mahali pao
hapakuonekana tena, ili wamlishe huko.
ili kwa muda wa siku 1260.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka wa Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani, hawakushinda ili wamlishe huko yule joka akatupwa, yule mwanamke vita mbinguni audanganyaye ulimwengu wote akatupwa
Nao wakamshinda. Oh, haleluya! Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, maana Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Yule mwanamke akakimbilia
Na joka yule alipoona kuwa ametupwa katika nchi, alimudhi mwanamke aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pale atakapolishwa kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na joka huyo. Joka akatoa kinywa chake nyuma ya mwanamke, maji kama mto umfanye kuchukuliwa na ule mto. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Fungu la 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Hebu tuombe kidogo tena. Yesu, asante, neno lako liwe dhahiri katika maisha haya ya kuipambania imani. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Ushindi, tupatie ushindi. Huu ushindi uliotangazwa nao wakamshinda, tupe kushinda tena zaidi ya kushinda, katika jina lake Yesu, amen. Katika juma zima hili tutaangazia mapambano ya imani, tutaangazia maisha yalivyo na mapambano. Rafiki unayenisikiliza katika vyombo vya habari, na wewe unayenisikiliza kutoka hapa, maisha ni mapambano, maisha ni vita, maisha ni makabiliano, maisha si lele mama. Nataka kuambia katika dunia hii ziko kambi mbili, kambi ya ufalme wa Mungu na kambi ya ufalme wa joka. Bahati mbaya sana, Wakristo hatuelewi tuko katika mapambano. Tunaamka asubuhi, tunakwenda kazini, kumbe haujui ya kwamba unaweza kukutana na yeyote unayekutana naye ni either awe kambi ya ushindi ama awe kambi ya joka, awe kambi ya mfalme wa amani au awe kwenye kambi ya mfalme wa giza. Swali ni hili, unakutana na nani? Je, umejiandaa kupambana? Je, umejiandaa kushinda? Je, umejiandaa kuishindia imani? Kambi hili litusaidie kujiandaa kuwa askari hodari wa kambi inayoshinda, kambi ya Yesu Kristo. Ufunuo anaeleza mwanzo wa vita, anaeleza chimbuko la pambano, anaeleza chimbuko la mapambano kati ya nuru na giza. Mungu alipoumba viumbe wake aliwapatia nguvu ya kuchagua. Mungu hakuumba marobot. Na ngoja nikwambie kitu. Kuna wengi hapa hatuelewi. Habari ya kwenda mbinguni ni ishu ya uchaguzi. Ni uamue kuchagua kuokolewa ama kupotea, na ni rahisi. Njia ya uzima, njia ya upotevu. Kuna watu wanafikiri wokovu ni mgumu sana, wanafikiri kuokolewa ni shida. Nataka nitangaze leo kwenye makambi haya, wokovu ni bure, rahisi kabisa. Na kuwa wokovu bure haina maana ni rahisi, bei imelipwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bei imelipwa. Ni wewe kwenda kula chakula kimelipiwa. Ukiamua kukaa na njaa sawa, ila wokovu umelipwa, huchangii chochote. Nyosha mkono wako wa imani kumwambia Yesu, nataka kuokolewa. Imeisha. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Sasa nguvu ya uchaguzi Bwana ameiweka kwa viumbe wake. Mungu wetu ni Mungu wa uhuru. Amewapa viumbe wake kuchagua. Amewapa viumbe wake kuitikisa na kuichallenge mamlaka yake. Na ndio maana leo usishangae wanadamu wanaweza, au wanadamu wanaokula pilau, wanaokunja chapati, wanaokunywa chai na chapati mbili na mandazi mawili, supu chapati mbili, hawa wanaweza wakabadilika wakasema mimi ni Mungu. Na kuna watu wanakasirika kwa sababu anajitaje Mungu, alafu Mungu anawaacha. Mungu ni wa amani tele. Yaani kuna kajamaa kanakula chapati na maharage alafu kanajiita Mungu. Na Mungu alivyo wa rehema anasema endelea kula ugali, endelea kula mpunga wewe, endelea kula wali maharage, chakula cha taifa, endelea kupuliza chai.
Mungu ni wa rehema tele. Ndio maana wewe kuna watu unawakasirikia karibu wafe. Ndio maana wewe sio Mungu, kwa sababu ungeweza kuua watu wewe. Wewe ungeweza kuua watu. Yaani mimi ningepewa tu ka uwezo tu hivi. Mungu hata mimi huko kwa Mungu hata siwezi kusubutu wala hata kusema sitaki. Angenipa tu ka uwezo kakuuza vocha za kupumua. Yaani mimi ndio nasema nani apumue full pumzi au nusu pumzi au robo. Yaani yeyote anayeniudhi tu nakata pumzi. Kufa ufi, lakini unapumua inakatia hapo. Ila sivyo Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo alivyo. Na ndio maana umeketi hapa wewe, si kwa uwezo wala kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho wake na uweza wake. Ninazungumzia kuipambania imani, na nataka uende pamoja na hatua kwa hatua. Tumepewa nguvu ya kuchagua. Bwana ameiweka katikati yetu, na ndiyo maana kila mtu anachagua vya kwake. Uchaguzi wangu sio uchaguzi wa Manyasi, sio uchaguzi wa Gervas, sio uchaguzi wa yeyote hapa, sio uchaguzi wa Pastor Mbaga. Mbaga na namna yake ya kuchagua na mimi na namna yangu ya kuchagua, vitu viwili tofauti. Tumepewa nguvu ya kuchagua, Bwana ametupa. Na ndiyo maana maisha mengi ya watu yanaharibika kwa sababu ya uchaguzi mbovu. Na makambi, mikutano, vitabu, mafundisho ni ile tu kukupatia wigo mpana wa kuchagua. Unachagua nini? Na kwa sababu viumbe wa Mungu amewapa nguvu ya kuchagua, kiumbe mmoja anaitwa Shetani akaamua kutengeneza serikali yake. Mungu alimpa uwezo wote, akampa mamlaka, akampa uwezo na nguvu, alafu akachagua kumwasi. Na Mungu akasema ni sawa. Alafu akashawishi na wengine malaika, nao wakaasi naye, wakasema tuanzishe kaufalme ketu, tuanzishe our own kingdom, tuanzishe ufalme wetu, mamlaka yetu, our own sovereignty, wale wanaosoma sheria, yani mamlaka halisi yenyewe ambayo hayawajibiki kwa yeyote. Ukiona hauna mtu unayewajibika kwake, unaanza kuwa na tabia za shetani. Yaani ukiona wewe hauna unayewajibika kwake, hiyo sio tabia nzuri. Jamaa akaamua kujivua, akaamua kuchagua vinginevyo. Ndio maana Yoshua akawaambia Israeli, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagua. Chagua hivi leo utakayemtumikia. Shetani akaamua kuchagua, anasema naunda serikali yako. Na anapounda serikali hawezi kuunda mamlaka yako kirahisi. Ina maana mtu aliyefanya mapinduzi ya kijeshi ya kwanza ni shetani. Na Mungu akamwambia hatuwezi kukaa kwenye sehemu moja, lazima mmoja atoke. Shetani akafukuzwa. Shetani akatimuliwa. Basi bahati nzuri au mbaya zaidi, wakina Adamu na Hawa wakampokea. Walipompokea nao walipewa nguvu ya kuchagua, wakaamua kumchagua. Na watu wanamlaumu sana Hawa, lakini hata wewe ungekuwa wewe huenda ungetekwa zaidi. Tena sasa afadhali hata Hawa aliweza kuongea ongea na shetani. Adamu ndiye kabisa, yani Adamu alituangusha wanaume, alikwama. Yaani Adamu Bwana alituangusha sana. Yaani walau Hawa waliongea ongea kidogo eti hivi Mungu ndivyo alivyowaambia, hata wakajibizana jibizana. Hatuelewi waliwaambia nini. Mtu mmoja akaandika kwenye page yake ya Instagram, hivi shetani aliongea nini na Hawa kuhusiana na hela?
Sababu wanawake kila nipe hela, nipe hela. Aliwaeleza kitu gani kingine ambacho hakijaandikwa kwenye maandiko? Lakini Adamu yeye analetewa tunda, haulizi limetoka wapi, na anakula, haulizi chochote. Wakakaribishwa, na walipokaribishwa shetani akaweka himaya yake hapa. Vita ikaanza kati ya joka na mwanamke na uzao wa mwanamke. Rafiki yangu, uko vitani, upende usipende, uko katika vita. Kambi hili linakukumbusha uko vitani. Unapokwenda kwenye biashara asubuhi, uko vitani. Unapokwenda kazini asubuhi, uko vitani. Unapokwenda shambani asubuhi, uko vitani. Rafiki, uko vitani. Yaani maisha usifikiri ni yale. Katika kila jambo unaloliona, shetani hapotezi nafasi. Na kama shetani hapotezi nafasi, Biblia inasema anajua ana wakati mchache. Uko kwenye vita. Na mara nyingine unaweza ukafikiri huyu mke wangu kaingiwa na nini? Ni vita. Unaweza ukafikiri hivi watoto wangu hawa wameingiwa na mapepo gani? Tuko vitani. Tuko katika vita. Kwenye kila jambo unaloliona unashangaa. Wewe unashangaa kabisa kitu ambacho hukukitegemea kinatokea. Mipango yako umeipanga vizuri, umeweka biashara yako vizuri, umepanga nitaenda hapa, nitaenda pale, nitapenya hapa, nitafika pale na nitatokeza hapa, alafu yaani unaona kabisa mchezo mzima ukitokea. Litakapovurugika hujui kilipovurugika. Tuko vitani. Umeenda shamba, yani ule mwaka unaosema haulimi, wenzako wanavuna. Mwaka tu utakaoenda shamba. Yaani bwana, nilikuwa Morogoro pale, wenzangu wanavuna magunia na magunia, na mimi nikasema mwaka ujao nitaingia shambani. Ndio mwaka jua lilipiga. Hadi mmoja akatangaza akasema, bwana sasa kama watu wasiolima nao wamelima, kwa nini jua lisigome? Akasema ni mimi nini, nakajishtukia. Uko pale, tuko vitani. Uko katika vita. Inawezekana unapitia vita ya familia, vita ya biashara, vita hii, vita, vita, vita. Habari njema leo ninayokuambia, pamoja na vita, pamoja na kwamba tuko katikati ya vita, sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi ni washindi. Unapopigana vita, iko tofauti ya kupigana vita ukijua wewe ni mshindi na kupigana vita ukijua wewe umeshindwa. Shetani anajua ya kwamba yeye ameshindwa na anajua ya kwamba sisi ni washindi, ila anajizima data. Shetani anajua yeye ameshindwa na anajua anapambana na washindi, na anajua wewe na mimi ni washindi kwa Kristo, ila amejizima data. Akiwasha status itaonekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mshindi. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Katika kambi hili tembea kama mshindi. Katika kambi hili omba kama mshindi. Katika kambi hili imba kama mshindi. Katika kambi hili utakapotoka, toka nenda kazini kama mshindi. Fanya kazi yako kama mshindi, kwa sababu sisi ni washindi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni washindi. Ipambanie imani. Tutaendelea, tusimame tupate kuomba.
Baba mtakatifu wa mbinguni, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kambi hili libebe ushuhuda wa ushindi katika maisha yetu. Kambi hili litufundishe kuipambania imani, litufundishe kupigana katika vita ya imani. Na kwa sababu wewe ulishinda, ulishinda mbinguni, ulishinda msalabani, tunaamini hata sasa tunashinda tena zaidi ya kushinda. Neema yako, baraka zako ziwe pamoja nasi katika jina lake Yesu, amen.
Viwango vya juu kabisa, uzuri wa Yesu. Tuweni watakatifu, Mungu ni mtakatifu, hupendezwa na utii, unyofu ukamilifu, tusalimishe mioyo, Bwana atuumbe upya. Tuweni watakatifu, Mungu ni mtakatifu, hupendezwa na utii, unyofu ukamilifu, tusalimishe mioyo, Bwana atuumbe upya. Vyakula vyetu, mavazi yetu, mwonekano wetu, vipatane na neno la Mungu na imani yetu. Vyakula vyetu, mavazi yetu, mwonekano wetu, vipatane na neno la Mungu na imani yetu. Tuweni watakatifu, Mungu ni mtakatifu, hupendezwa na utii, unyofu ukamilifu, tusalimishe mioyo, Bwana atuumbe upya. Tuweni watakatifu, Mungu ni mtakatifu, hupendezwa na utii, unyofu ukamilifu, tusalimishe mioyo, Bwana atuumbe upya. Tusalimishe mioyo, Bwana atuumbe upya. Tusalimishe mioyo, Bwana atuumbe upya. Tusalimishe mioyo, Bwana atuumbe upya.
Haleluya! Bwana ni mwema wakati wote. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii, na sasa tunaelekea kwenye break ya msingi, break ambayo inaenda kujaza kitu kwenye matumbo yetu. Basi utaratibu ni huu. Kwaya ya Uinjilisti Mbande SDA Church Dar es Salaam, ninyi mtakuwa wa kwanza. Meza yetu ni ile ile ya asubuhi. Mtaanza kusogea, lakini si sasa, bado wanajiandaa. Watafuata Ng'ong'ona SDA Choir, watafuata Makulu SDA Choir, Jerusalem International, na watafuata Furahini. Baada ya hapo washiriki wote wafuate. Nimetanguliza kwaya kwa sababu kipindi chao kinafika si muda. Kwa hiyo natakiwa wale ili warudi kwenye huduma yao. Tuwe waaminifu, tule turudi kwenye huduma kama ambavyo limekuwa lengo la kuwawaisheni. Zaidi ya hapo, break njema, chakula chema, kwaya zote tuonane hapa karibu na mitambo kabla tujaenda kula. Kwaya zote karibuni.